We guys, I'm really sorry because of my eyes. Nilikuwa nalia. Mwanaume ni kulia, yes, lakini usilie mbele ya watu. Make sure unaenda pale kajificheni. Alilia hapo hivyo. Anyway, that's not my issue today. So leo kuna kitu ambaye nimerealize na nimenotice this stuff imekuwa online ikitrend like na nyinyi tu mnaona iko sawa and you are okay with it like hey, I was wondering kuna hii notification ambayo imekuwa ikitrend hapo hivyo online. Wacha muone, ndio hii, naiona kabisa, unaona hiyo notification na sasa wanasema kwa klabu, kuna klabu ambayo wanapiga watu picha. Ati ukiingia kwa hiyo klabu imeandikwa, ukiangalia hii notification imekuwekea hapo, wameandika you are entering I think kwa photography or either nini area like, sijui ni sheria ilitoka wapi, ati ukienda kwa klabu unapigwa picha. Ati hata ukiingia kwa klabu hivi wako na photographer huko hey, unaweza ukapigwa picha. Hiyo story mimi kwangu sipendi na sitaki. Nikijua hii klabu wanapigia mtu picha, nikijua wanapiga mtu picha hiyo klabu siingii. Ai, ai, hiyo naye hiyo siingii. Man, una imagine umeambia bibi umetumwa job Nakuru County na utakaa huko 3 days. Sasa hiyo umetoka kwako hey, umetoka Friday eh? Friday unamwambia nitarudi Monday, tuko na shughuli ya biashara ya kwa ofisi, kampuni imetutuma huko kwa semina ya 3 days, that will be Friday, Saturday na Sunday. Alafu hiyo Friday jioni wewe na umechukua sio mpoa, tuseme hutu tutu side chick eh? Umemchukua umeenda naye kwa klabu, ukarudi ukapigwa picha, kapigwa picha wakapost juu picha wanapiga ndio wapost. Hata mi video nimeifanya ndio ni post. Naona bibi akiwa kwa nyumba ana relax, anajua mzee ako kwa kazi. Ah, picha yako pale umetokelezea. Mimi nakwambia maklabu itatuvunjia ndoa. Wow. Kwanza mimi hey, mwenye ninapenda haleluya. Bibi anatumia picha, mzee ako online anakulana tu huko ni ngoma wana dance sasa, wamekunywa imefika saa 6 hapo, ngoma imeshika ni kudance, unaona my friend, klabu inapiga picha ina post hey. Bibi anapata post kwa Facebook, TikTok ama YouTube. Ah. I don't know, mzee si ndo alisema ameenda job mahali fulani, ndio huyo ameenda kudansi na karembo kengine hapo kazuri kako na flat tummy na hips na butts. Unaona, nimeona huko dhudha huko nyuma vile inakwanga. Mimi klabu haitanivunjia nyumba. Nikijua hii klabu wanapiga hiyo picha, mimi siingii huko. Ah, ah. Acha niende tu joints cha chini huku wale unapiga yenye unapiga, hakuna mtu anajua, siri yako inabaki yako, but mimi siwezi anikwa na klabu, siwezi kubali kuanikwa na sheitani. Mi naenda kutumikia sheitani, sheitani anianike. Nimekataa. Msikubali hiyo sheria. Mi by the way, hiyo sheria sitambui, and to be honest, mi sipendi hiyo sheria na siitaki. Well, nikienda club lazima niangalie hii club iko aje, wanapiga picha ama wapige. Nyinyi kama mnataka mpigwe picha mpostiwe msikie mzuri, ni sawa.
Mimi sitapigwa picha kwa klabu nikikunywa, haijalishi niko na mpoa wangu ama mpoa ule mwingine. Yes. Tutaone hiyo mambo. Mimi siwezi, hiyo nimekataa. Anyway, wakuu, baadaye. Cha kwanza niende hivi nipige moja.